Okay, habari ya jioni ndugu zangu wapendwa. Nilisema nitaelekeza namna ya kutengeneza hizi kadi. Sasa leo ngoja nionyeshe namna ya kutengeneza Visa card au Mastercard ya Tigo. Japokuwa kati ya Voda, Tigo na Airtel, mimi nashauri tutumie sana ya Voda kwa sababu Voda yenyewe lazima pesa unaihamisha, unatoka kwenye M-Pesa unapeleka kwenye Visa card ya M-Pesa, lakini Airtel Money na Tigo Pesa zenyewe hela hauihamishi kuitoa Tigo Pesa kuipeleka kwenye Mastercard ya Tigo Pesa, au kuitoa kwenye Airtel Money kuipeleka kwenye Mastercard ya Airtel Money, yenyewe pesa inakuwa inakatwa moja kwa moja. Ndio maana nashauri utumie ya Voda kwa sababu Voda unaihamisha kuitoa kwenye M-Pesa kuipeleka kwenye Visa card ya M-Pesa. Kwa hata kama unalipia, maana yake lazima utaweka namba ya kadi, haitachukua moja kwa moja M-Pesa kama Tigo Pesa na M-Pesa. Kwa hiyo hapa leo nitaelekeza namna ya kutengeneza Mastercard ya Tigo Pesa. Kwa hiyo kama kawaida utabonyeza nyota 150 01 alama reli itaenda. Baada hapo utabonyeza namba 7. Namba 7 hapo huduma za kifedha. Then baada hapo utakuja namba 7 mix card. Namba 7 mix card. Then baada hapo namba 1 Mix by Yas Mastercard. Then hapo utakuja hii namba 1 hapo, kwa sababu sina kadi natengeneza kadi, natengeneza kadi. Kwa hiyo ningekuwa nina kadi tayari ningeangalia kadi yangu au ningeangalia miamala. Kwa sasa hivi natengeneza kadi namba 1. Namba 1. Then inaniambia unakaribia kutengeneza kadi ya Mix by Yas Mastercard. Kwa namba 1 nitaendelea. Then hapo uhalali wa kadi mara moja, nitabonyeza mara hii namba 2, kwa sababu hii namba 1 inasema matumizi ya mara moja. Kwa hiyo hapa kuna namba 2 inasema kwa siku 90, kwa nitabonyeza hii ya siku 90. Baada hapo anasema unakaribia kutengeneza Mix by Yas Mastercard siku 90. Umeona ada ya utengenezaji ni zero. Kwa haupati kiwango chochote cha fedha kwenye kutengeneza hii kadi. Kwa hiyo tafadhali ingiza namba ya siri, nitaingiza namba ya siri hapa kwenye namba ya siri hapa. Namba ya siri nitaingiza hapo namba ya siri. Baada ya kuingiza namba ya siri hapo, subiri sasa tuone itakavyo. Haya, wameletea nasema Mix by Yas Mastercard ya siku 90 imetengenezwa kikamilifu. Kwa tayari. Kwa nikitaka kuiangalia hapo nitakuja nyota 150 01, tayari nishatengeneza kadi yangu. Nitaiangalia namba yangu ya kadi ambayo baadaye ndio nitaitumia sasa kwenye kulipia. Kwa kadi hapo nishatengeneza tayari. Kadi yangu nishatengeneza. Then nitakuja namba 7. Nataka tuiangalie sasa kadi yetu. Then namba 7 mix kadi. Then namba 1. Then tayari nishatengeneza kadi. Hapo nitakuja angalia kadi zako. Utaweka namba 2. Umeona tayari hapo amenitumia message hapa. Umefanikiwa kutengeneza kadi ya siku 90 na namba hizo hapo amenitumia. Kwa hiyo mimi nitaka niangalie hapo namba 2. Kwa kadi hiyo hapo. Chagua namba ya kadi ambayo ni hiyo hapo namba 1, namba ya kadi ambayo ndio utaikuwa naiweka sasa kule kwenye. Tafadhali ingiza siri, namba ya siri nitaweka. Namba ya siri hapo nitaweka. Neno lako limetumwa. Kwa hiyo atanitumia message sasa. Umeona? Atanitumia message. Atanitumia message hapo. Atanitumia message hapo. Atanitumia message hapo ya details za kadi. Lakini hata before kuna message hapo iliingia. Umeona? Hii hapa message inasema umefanikiwa kutengeneza kadi ya siku hiyo, jina ni Siligoli Joel, namba ya kadi hiyo hapo, tarehe ya mwisho ni tarehe 11. Hii CVC ni namba mficho ya siri ambayo kule kwenye malipo watahitaji kuitumia. Kwa hiyo hii message ni ya kuisave sana. Kwa hiyo ndio hivyo, tayari unakuwa umepata kadi yako.